Serikali wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa imezitaka jumuiya mbili za dini ya Kiislamu zinazopingana juu ya uendeshaji wa kituo cha kutoa elimu na malezi ya dini cha Istiqaama kutafuta njia bora na sahihi ya kumaliza tofauti zao kwa faida ya wananchi wote wa wilaya hiyo. Mkuu wa wilaya Sumbawanga Mathew Sedoyeka ameelezea TBC kuwa tofauti za kimaslahi zilizojitokeza kati ya jumuiya hizo mbili licha ya kushindwa kutimiza malengo yake sahihi yaliyokusudiwa zinachangia pia kuleta utengano katika jamii na kutishia kuvunjika kwa amani na utulivu katika jamii. Nswima Ernest ana taarifa zaidi kutoka Rukwa.
Bwana Sedoyeka amesema wakati umefika kwa jumuiya za Istiqaama na Muzdalfa za mjini Sumbawanga kuona jinsi ya kurekebisha dosari za kiutendaji zilizopo kati yao kwa faida ya kituo hicho kinachotakiwa kutoa elimu ya toka chekechea, shule ya msingi na sekondari, na pia elimu ya malezi bora ya dini.
Kwanza swala la migogoro iliyopo kati ya Istiqaama na Shehe Kasonso, kama serikali tunaujua, lakini msimamo wa serikali ni kwamba Shehe Kasonso na jumuiya ya Kiislamu ambayo inawalea watoto wao kwenda Istiqaama, tunaamini ni makubaliano kati ya Shehe Kasonso na Istiqaama. Serikali inatambua kwamba migogoro ile ni inahusu taasisi za dini, na bahati nzuri ni taasisi ya dini moja ya Kiislamu. Ushauri wetu sisi kama serikali ni kuwataka Shehe Kasonso na Istiqaama wawe na mwafaka ili kuondoa mgogoro huo.
Nililazimika kuwatafuta viongozi wa jumuiya hizo mbili ambazo kimsingi zina lengo moja tu zuri la kutoa elimu stahili kwa vijana wote wa Kitanzania, na kuongea na makamu mwenyekiti wa jumuiya ya Kiislamu ya Istiqaama tawi la Sumbawanga Habibu Mohamed, na pia mwenyekiti wa bodi ya shule Amri Hamad Said.
Tulipompigia simu alisema yuko kwa mwanasheria anashughulikia swala hilo hilo la kuhusu mgogoro wa pale kwenye ile markazi. Basi tulimwomba basi aje kwa angalau kwa dakika 10 15 ili tuweze kuongea naye kuhusu utatuzi wa eneo lile. Kwa bahati mbaya sema ana kazi kubwa sana, hawezi kufika kwa muda huo. Atakapomaliza kazi yake na advocate wake atatupigia simu ili tuweze tukakabidhi ripoti ya serikali.
Kusema kweli sisi hatuna ubia na Sheikh Kasonso. Sisi kama Istiqaama hatukupenda wahame, tulitaka tupange utaratibu wa namna tutakavyowapokea sisi kama Istiqaama na namna tutakavyowalea na kuwafundisha, kwa sababu tulijua kwa kule hawapati malezi yanayostahili.
Kwa upande wa pili, Sheikh Jumanne Kasonso wa jumuiya ya Muzdalfa na baadhi ya watendaji wake nao wakawa na maoni tofauti juu ya umiliki na uendeshaji wa kituo hiki.
Mfadhili akaona anunue kiwanja kwa sababu palikuwa pana mahitajio mengi, kiwanja kikubwa. Lakini wakati wa kuandika title sasa ilionekana kwamba na upande wa pili wenzetu na wao wana haja ya kufanya maendeleo. Kwa hiyo mfadhili akaona atatununulia pamoja, kwa sababu yeye ndio anatufadhili huku na huku. Akatununulia kwa pamoja, sisi tukaonyesha sehemu yetu hii na wenzetu wakaonyesha sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi tunashughulika na masuala ya malezi ya watoto, tunashughulika na masuala ya kuwasaidia watoto wasome chekechea, wasome shule za msingi, wasome sekondari, wale ambao walishindwa, wale ambao wamekosa udhamini au wamekosa msaada, kwa sababu wengi wao ni mayatima.
Kutoka hapa Sumbawanga, mimi ni Nswima Ernest wa TBC.